Umestaafu, kwanza safari yako ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia nini hasa unawaasa wananchi na raia nzima kwa ujumla na askari? Naomba kusaidia.
Mimi nimestaafu, lakini moyo wangu ni Tanzania. Moyo wangu ni Tanzania. Na mimi nawashauri wa Tanzania kuipenda Tanzania. Ukiipenda Tanzania utaitumikia Tanzania na ndio itapata maendeleo Tanzania. Vinginevyo kama huipendi Tanzania, hata moyo wako wa kiutendaji utakuwa wa chini sana na dhaifu. Lakini ukiipenda utataka iendelee. Kwa hiyo na mimi nawaasa wa Tanzania waipende Tanzania. Mimi nilishasema kwamba niko jeshini miaka mingi. Hata ukinichanja damu yangu ni jeshi. Nimetoka jeshini, moyo wangu bado ni jeshi. Utaendelea kuwa jeshi. Kwa hiyo bado nalipenda jeshi, nalipenda taifa langu, nitaendelea kulitumikia mpaka siku ya tone langu la mwisho. Asanteni sana.
Wiki mbili za kustaafu unazionaje?
Nini?
Wiki 2 za kustaafu tangu umetoka
Nimejisikia nafuu kidogo, unajua. Kila siku nilikuwa nawaza naenda ofisini kuna majukumu gani. Sasa hivi hiyo imetoka. Sasa ninafikiria niishi namna gani na wananchi wenzangu. Kitu kama hicho.
Na ukiwa kama mkuu wa majeshi lakini pia ni baba, nafasi yako kama baba, hivi karibuni tumeshuhudia kipindi ambacho kwa mkuu wa majeshi pia kuna matukio hasa haya ya unyanyasaji wa kijinsia, ya ukatili. Nafasi yako kama baba pia hilo unalizungumziaje na unawaasa nini hasa wananchi kwa ujumla?
Ni malezi bora ya kifamilia.
Ndio.
Muhimu malezi bora. Na malezi lazima yaanzie kwenye familia. Ikiwa baba, mama na hata wakaka wakiwa na malezi mazuri kwenye familia, kwa vyovyote vile hivi vitendo vingine havitajitokeza. Kwa hiyo mara nyingi inaonekana ni kutetereka kwa malezi kuanzia ngazi ya familia. Tusisitize malezi kuanzia ngazi ya familia, tutapata familia zilizo bora. Asanteni sana.
Afande, swali moja la mwisho, lakini sio, tumeshuhudia ukiandika pia vitabu mbalimbali. Mtu anaweza kujiuliza, mkuu wa majeshi ni mtu mmoja busy sana na anaandika vitabu, aliwezaje kugawa muda wake katika hili?
Ndio. Mara zote lazima upange. Katika jeshi tunaita kuna time appreciation. Wakati gani ufanye jukumu gani na wakati gani ufanye jukumu gani. Kuna wakati wa kupumzika. Unapumzika unafanya nini? Unapumzika labda ukipata kinywaji, burudisho hivyo. Unapumzika unasema sasa ngoja niwaze jambo fulani, unaliweka kwenye maandishi. Sasa ile time appreciation inakupa mwongozo. Sisi katika jeshi tunasema lazima uwe na time appreciation. Hakuna muda wa kupoteza. Ukiwa na muda wa kupoteza maana yake hufikiri chochote. Kwa hiyo lazima muda wako uupangilie. Na mimi nilipata muda kidogo. Kutunga kitabu sio kazi ndogo, inachukua muda. Unaanza na wazo, wazo unaliendeleza, unalijenga, linaimarika, unamshikisha mwenzako, analionaje wazo hili, anasema nadhani linafaa. Basi unaendelea mpaka mwisho.
tegemee vitabu zaidi na hasa cha maisha yako jeshini.
Mwenyezi Mungu ataniongoza.
Shukrani sana.
Asante sana.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.